Kisha akawaambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni kwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeona umesadiki, heri wale wasioona wakasadiki. Neno la Bwana. Basi yako mambo kadhaa ambapo tunafundishwa katika Jumapili hii, tunaelekezwa mambo muhimu sana. Ndugu yangu mpendwa katika Kristo, Jumapili hii ya pili ya Pasaka inaitwa Jumapili ya Huruma ya Mungu. Inaitwa Jumapili ya Huruma ya Mungu. Mungu Mwenyezi anatudhihirishia huruma yake, anatuonyesha huruma yake. Huruma ya Mungu imeonekana katika wanafunzi wake. Huruma ya Mungu imeonekana pale ambapo Mungu Mwenyezi ametuonea huruma sisi wanadamu na hivyo kumtuma mwanawe pekee kabisa aje duniani atukomboe. Masomo yote matatu ya siku hii ya leo yanatafakarisha juu ya huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu inataka sisi sote tuweze kuwa na vitu viwili. Tuweze kuwa na imani na tuweze kuwa na amani. Unaposoma Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 19 hadi ya 31, tunamuona Yesu Kristo anawatokea mitume wake. Ilikuwa siku ya kwanza ya juma, Jumapili yani. Wale mitume walikuwa wamejifungia katika chumba, wamejifungia, hawataki kukutana na watu, wamejawa na uoga, wanaogopa, wamejawa na uoga, wanaogopa. Basi Yesu alifika katikati yao akiwa amewagundua kwamba watu hawa wamejawa hofu, watu hawa wanaogopa, watu hawa hawana amani. Akiwa anaona watu hawa inabidi waendeleze hii kanisa, waendeleze imani ya ukweli, lakini watu hawa sasa wamejifungia undani. Kwa mtindo huu imani itaendaje? Akatokea katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Anawaambia amani iwe kwenu, muwe na amani, muwe na amani, msiwe na hofu, muwe na amani, amani iwe kwenu. Lakini tena baada ya hapo anagundua kwamba watu hawa pia wana hofu, wana hofu. Kuwa na hofu ni dalili ya kwamba wamepungukiwa na Roho Mtakatifu, wamepungukiwa na Roho Mtakatifu. Akawapulizia Roho Mtakatifu, akawapatia Roho Mtakatifu. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia Roho Mtakatifu. Akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia wamefungiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua, unapoenda katika kitabu cha Mwanzo, kati ya uumbaji, Mungu alimuumba mwanadamu kwa udongo. Alipomuumba kwa udongo, akampulizia pumzi ya uhai, mwanadamu akawa kiumbe hai.
Ni pumzi ya Mungu inatufanya sisi tuwe na uhai. Mtu wa kwanza alipoumbwa alipata uhai baada ya kupuliziwa pumzi na Mungu. Hawa mitume baada ya Yesu kufa hawakuamini kwamba atafufuka. Naweza nikasema ni kama hawakuwa na imani ya kutosha. Ndio maana wanaambiwa amefufuka, hawaamini. Maria Magdalena anaambia jamani, amefufuka, hawaamini. Petro anaenda kule kuangalia, anawaambia jamani, amefufuka, hawaamini. Anafika tena huyu mwingine, Yesu amefika pale, amekuta kuna mitume wale. Wapo watu 11. Wako mitume 10 na mama Bikira Maria. Tomaso hakuwepo. Akajitokeza pale, akaambia nimefufuka. Tomaso anamwambia baadaye, hawaamini. Anasema mimi siamini mpaka nitie vidole. Walikosa imani. Kukosa imani ni dalili ya kupungukiwa Roho Mtakatifu. Kukosa imani dalili ya kupungukiwa ni Roho Mtakatifu. Na mtu akiwa amepungukiwa Roho Mtakatifu, maana yake ni kwamba hawezi hata kufanya kazi yenyewe ya Mungu. Hawezi kufanya kazi ya Mungu. Hawezi kuwa na ujasiri wa kueneza neno la Mungu, kutangaza neno la Mungu. Hawezi kuwa na ujasiri huo. Yesu akitambua hilo, anaambia, anawaonea huruma. Anawaonea huruma. Anapowaonea huruma, anagundua hawa shida yao ni wamepungukiwa Roho Mtakatifu. Akawavuvia. Ambia, pokeeni Roho Mtakatifu, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaoondolewa dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia wamefungiwa. Baada ya kuwapulizia yule Roho Mtakatifu, basi wakapata tena uhai wa kiroho. Walikuwa ni kama wamekufa kiroho, sasa wakapata tena uhai wa kiroho. Baada ya kupata uhai wa kiroho, sasa wakaanza kufanya kazi kwa ujasiri. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu yangu katika Kristo, ni Dominika ya huruma ya Mungu. Dominika ya huruma ya Mungu. Yesu Kristo leo hii anakuonea huruma wewe pia unayetangatanga kanisa la ukoo fulani, kesho unahamia kioski fulani, kesho kutwa unahamia kwenye huduma ya Mwaluoga, mwezi wa 8 unahamia kwenye huduma ya Mwamtitu, baada ya hapo unahamia New Revival Mwamtitu Luoga, kiosk of the church. Unapomuona mtu anahamahama makanisa, maana yake amepungukiwa Roho Mtakatifu. Sipendi kusema kwamba hana Roho Mtakatifu. Hapana. Sipendi kusema kwamba hana Roho Mtakatifu. Kwa maana kila mbatizwa ana Roho Mtakatifu. Kila mwenye kipaimara ana Roho Mtakatifu. Kila muumini Mkristo ana Roho Mtakatifu. Ila tumetofautiana kiasi cha Roho Mtakatifu. Ule uhusiano wetu na Roho Mtakatifu tumetofautiana. Tumsifu Yesu Kristo. Ule urafiki wetu na Mungu tumetofautiana. Kuna mwingine ana urafiki wa mbali na Mungu, kuna mwingine ana urafiki wa Jirani na Mungu. Kwa hivyo ukiona mtu yote anatangatanga katika vikanisa vya watu, anatangatanga leo ameenda kwa mganga wa kienyeji, kesho ameenda kwenye makanisa, kesho ameenda kufanya hiki na hiki, kesho ameamua kwenda Freemason, kesho ameamua kwenda hapa, amepungukiwa Roho Mtakatifu. Kupungukiwa Roho Mtakatifu. Mmenipata jamani? Anayehamahama makanisa amepungukiwa Roho Mtakatifu. Yule ambaye yeye anaendaenda kwa waganga kienyeji amepungukiwa Roho Mtakatifu. Ambaye yeye hana msimamo na ndoa yake, leo yuko na mwanamke huyu, kesho huyu, kesho kutwa huyu, kesho kutwa huyu, amepungukiwa Roho Mtakatifu. Anayebadilisha badilisha wanaume ampungukiwa Roho Mtakatifu. Yule mtu ambaye yeye kazi yake ni mkali, ndio msifu Yesu Kristo. Unajua kuna wanadamu wengine badala ya kutoa hoja anatumia nguvu. Anaanza kufoka. Mmekuwa na baba wa namna hiyo kwenye familia. Yaani anafoka. Tumsifu Yesu Kristo. Ukiona mume wako anafoka foka we, ni dalili ya kupungukiwa Roho Mtakatifu. Ukiona mke wako anapiga piga kelele kama vuvuzela, yaani mwanamke analalamika, hamna Roho Mtakatifu hapo. Hamna Roho Mtakatifu. Ukiona mtu mkali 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 kama pilipili, manake amepungukiwa Roho Mtakatifu. Umenipata jamani? Tabia zozote zile mbaya, tabia zote zile mbaya tunazozionyesha za kutaka kutumia nguvu, kutaka kutumia mabavu bila akili, ni kupungukiwa Roho Mtakatifu. Nimesikia siku ya tarehe 24 pale mahakama ya Kisutu kule Dar es Salaam, kuna watu wamepigwa kweli kweli, si ndio jamani? Katika hali ile ya kupiga piga watu ile ni dalili ya kupungukiwa Roho Mtakatifu. Sasa leo Yesu anakuambia wewe uliyepungukiwa Roho Mtakatifu. Anakuambia wewe uliyepungukiwa Roho Mtakatifu. Anasema usitange tange, usitange tange, usitange tange, njoo mbele ya Yesu ya Ekaristi, ujikabidhi kwa Yesu ya Ekaristi. Yesu ya Ekaristi atakuunganisha, atakurejesha moja kwa moja mbele ya Mungu, atakujaza Roho Mtakatifu. Mnafahamu kama ni huyu mmoja huyu, si mnaelewa jamani? Yesu ya Ekaristi na Roho Mtakatifu ni huyo huyo mmoja, si mnafahamu? Mungu Baba na Mungu Mwana ni huyo huyo mmoja, si mnafahamu jamani? Ni Mungu huyo mmoja. Mungu Baba ndiye Mungu Mwana, ndiye Mungu Roho Mtakatifu. Katika kazi ya uumbaji anajidhihirisha Mungu Baba. Sawa jamani? Katika kazi ya kukomboa wanadamu anajidhihirisha Mungu Mwana. Katika kazi ya kuimarisha kanisa katika maisha ya kila siku, maisha ya kila siku kanisa liweze kwenda vizuri, anajidhihirisha Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwetu sisi leo hii katika Jumapili hii ya huruma ya Mungu, Mungu Mwenyezi ametuonea huruma, tunateseka mno, anatupatia zawadi ya Roho Takatifu. Sasa Mungu anakuambia wewe katika Injili yetu ya Yohane 20:19 anakuambia wewe, anasema wewe Mkristu wa Isanga unaotangatanga, unaoteseka, hauna hela, hata buku kupata ni kazi sana, unateseka kwenye ndoa yako, unahangaika na magonjwa na maradhi, anakuambia pokeeni Roho Mtakatifu, wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia wamefungiwa. Anakuambia wewe, pokeeni Roho Mtakatifu. Lakini vingine ninyi hajawaambia, vingine anatuambia sisi mapadri zaidi. Yesu anatuambia mapadri wote, ninyi mapadri wote, Father Luoga akiwepo mmoja wapo, pokeeni Roho Mtakatifu nyinyi mapadri. Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa. Hiyo nyinyi hamjaambiwa bado. Nyinyi ni mapadri nyinyi? Nyinyi mapadri? Wowote watakaoondolewa dhambi wameondolewa. Wowote mtakaowafungia wamefungiwa. Kwa wapendwa katika Kristo, ametupatia Roho Mtakatifu. Tukafanyie nini? Tukamtumie Roho Mtakatifu kama zana, kama nyenzo kuu, kama silaha kali katika utume wetu. Roho Mtakatifu ni kama silaha kali kwa ajili ya utume wetu. Sawa pendwa? Roho Mtakatifu. Mapaji ya Roho Mtakatifu ni yapi? Nani anafahamu mapaji ya Roho Mtakatifu? Niambie mama, unafahamu? Nitajie mama mapaji ya Roho Mtakatifu. Mpatie mic, mpe mic, mpelekee mic hiyo. Mapaji ya Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Hekima, shauri, ibada, elimu, uchaji wa Mungu.
Asante. Yako saba? Yako saba? Sawa. Lakini amejitahidi jamani. Amejitahidi. Amejitahidi. Kwa hiyo tunapata paji la hekima. Nini? Hekima. Tunapata paji la ibada. Shauri jema. Tumsifu Yesu Kristo. Paji ya shauri jema. Unajua kuna muda mwingine utakuta katika mtaa wenu, katika jumuiya kuna mtu fulani yeye ni mtu ana busara sana. Ukiona ukimwomba ushauri atakupatia ushauri mzuri kabisa. Si mnafahamu? Ila ukienda kumshauri mtu anakuambia imekuwa hivi. Mume wako amechepuka. Naye kachepuke. Huyu hana paji la shauri huyu. Hana paji la nini? Shauri. Mimi najisikia sana kama nataka kujinyonga, nataka kujiua hivi. Sio nataka kujiua. Nataka kujiua kwa namna gani? Nataka nitumie Panado. Panado haiui. Ngoja nikakakulia maji ya betri unywe fasta fasta. Huyo hana paji la nini? La shauri. Sio mtu wa ushauri mzuri huyo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa wapendwa wote tunaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu uweze kuishi vizuri na mume wako. Pokea Roho Mtakatifu uweze kuishi vizuri na mke wako. Pokea Roho Mtakatifu uweze kukaa vizuri kwenye familia yako. Pokea Roho Mtakatifu uweze kuvuta wateja kwenye biashara yako. Unajua mtu unauza maandazi pale. Wewe unauza viandazi vyako. Mwenzako anafika tu anatua tu dishi lake pale. Amekaa saa moja maandazi kwisha. Wewe unakaa pale na viandazi vyako. Kaa na viandazi vyako. Asubuhi amenunua mmoja, baada ya yule kuisha. Saa 8 mchana viandazi bado vipo. Jioni bado vipo viandazi vyako. Unaenda usiku unapika maandazi mengi kama 20 hivi, vile unavipasha moto, unatuletea pale. Havitoki tena. Leo Yesu anakuambia pokea Roho Mtakatifu ambaye anauza viandazi haviishi. Pokea Roho Mtakatifu wewe ambao unateseka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa pendo katika Kristo.
Kuna wengine hapa anaumwa. Unashangaa huyu ni mviu, anaishi na virusi vya ukimwi, sawa? Anatumia dawa, amependeza, amenawiri, haumwi chochote, anakula dawa zake vizuri kabisa, haumwi chochote. Na hata kusema kwamba mimi ni mwathirika, mtu hawezi kuamini, si jamani? Unakuja mwingine anakunywa dawa, lakini leo hii panauma hapa, kesho hapa, kesho kutwa hapa. Na wewe pia pokea Roho Mtakatifu akukinge na maradhi maradhi. Kuna mwingine hana hata virusi vya ukimwi, lakini anaumwa kupita kwenye viu. Leo ana typhoid, typhoid ikipona ana UTI sugu, UTI sugu ikipona anaumwa amiba, amiba ikiponya ana mapunye, mapunye yakipona ana kizunguzungu. Kwa hiyo unaona mtu anakazana, anaumwa, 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 ni dalili ya kupungukiwa na Roho Mtakatifu. Leo Mungu anakuambia na wewe pia unaumwa, pokea Roho Mtakatifu. Dawa yoyote utakayotumia ikapata kukupatia uponyaji. Dawa yoyote unayokunywa ukapata uponyaji. Wewe umeenda hospitali unaumwa, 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 anakuambia pokea Roho. Utakapoenda kutibiwa na daktari, daktari atagundua shida yako ni nini. Sawa neno. Tumepungukiwa na Roho Mtakatifu. Tumepungukiwa na Roho Mtakatifu. Anasema amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Ili tuweze kupata amani lazima tuwe na imani thabiti. Tuwe na imani thabiti. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua mpendwa katika Kristo, tumuombe Mungu atupatie paji la imani. Ukishakuwa na imani, umeshamaliza kila kitu. Utatulia, utajua mimi ni Mkatoliki na imani kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume la kimisionari ambayo tumemzika papa yetu jana na tutamchagua mwingine ndani ya siku chache. Najivunia kuzaliwa Mkatoliki, najivunia kuwa Mkatoliki, nitaishi Katoliki, nitakufa Katoliki. Makofi kwa Yesu tafadhali. Yaani ikifika siku wewe Mkatoliki unaongea hivyo kwa ujasiri kabisa. Mimi ni Mkatoliki, nafurahi kuwa Mkatoliki, nitaishi Ukatoliki, nitadumu katika Ukatoliki, hata kama nitakufa, nitakufa ndani ya kanisa Katoliki, na na hakika Mungu atanipeleka mbinguni kupitia kanisa Katoliki. Ukifika kiwango unaongea hivyo, yaani umeshapata uponyaji tosha kabisa. Sasa wewe unasema mimi ni Mkatoliki lakini sina kanisa, nasali popote pale. Akifika mzee wa kuuza mafuta na kanyaga. Akifika mchungaji na kanyaga, akifika mganga wa kienyeji sugu toka Malawi nakwenda. Wewe unakuwa hauna imani. Chanzo kimoja wapo cha kukosa, chanzo kimoja wapo cha kukosa amani katika maisha yetu ni kukosa imani. Tunapokosa imani, tunakosa nini? Amani. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua migogoro mingi ambayo mko nayo kwenye ndoa zenu hizo ni kutokana na kukosa imani. Ukiwa hauna imani na mtu, tayari hauna amani naye. Umenipata? Tuwe na imani. Amani iwe kwenu. Yeye anasema amani iwe kwenu. Sasa wapendwa katika Kristo, amani iwe kwenu. Amani ni nini? Amani ni nini? Nini maana ya amani? Eti amani maana yake nini? Neno amani, katika kamusi ya Kiswahili Inasema ni hali ya kutokuwepo kwa vita au machafuko. Katika lugha ya Kibiblia, amani ni ukweli ambao ni utimilifu wa baraka za Mungu. Amani kibiblia ni utimilifu wa baraka za Mungu. Kumbe amani yote inatoka kwa nani? Kwa Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo pokeeni utimilifu wa baraka za Mungu. Pokeeni utimilifu wa baraka za Mungu. Hiyo ndiyo maana ya amani. Sawa jamani? Na anasema tena kwamba uhusiano kamili kati yetu na Mungu si sisi wenyewe, sisi kwa sisi na Mungu. Na kumbe baraka hizo kunakuwa na uhusiano kamili kati ya sisi wenyewe katika nafsi zetu, mahusiano sisi na wenzetu, na mahusiano sisi na nani? Na Mungu. Tunaweza kuona kwa urahisi kwa nini amani, nini maana ya amani katika maana ya Biblia. Tumsifu Yesu Kristo. Hasa amani ni zao la haki. Amani ni zao la nini? La haki na uwajibikaji. Kwa mfano, mimi niko hapa padri, si ndio jamani? Mimi niko hapa padri na makatekista wangu. Sisi mapadri na makatekista, ili tuwapatie amani waumini wetu, lazima tuwajibike kwenu. Mmenipata? Kwa mimi hapa natekeleza wajibu wangu wa kuhubiria neno la Mungu. Nikihubiria neno la Mungu, ninyi mnapata amani. Sawa? Lakini pia ninyi pia lazima pia mna wajibu pia wa kunisikiliza mimi. Mna wajibu wa kunisikiliza mimi. Kumbe amani ni reciprocal. Amani ni nini? Ni reciprocal. Amani ni reciprocal. Yaani ni tendo ambalo lina mara nyingi viongozi wa serikali huwa wanaingia katika ugumu, hali ngumu na wananchi wao, kwa kuwa muda mwingine hawatoi haki kwa wananchi. Ukitaka upate amani ya ukweli, katekista, toa haki, wajibika, unapata amani ya kweli. Umenipata jamani? Unapata amani ya kweli. Ndugu yangu katika Kristo, tunapaswa kujifunza mambo kadhaa ambayo kweli ni muhimu sana, ni muhimu sana. Unajua Biblia nzima, chukua Biblia nzima inakusudia kuleta amani. Inakusudia kuleta nini? Amani. Na Biblia inatuambia amani ni zao la haki na kuwajibika. Hivi unadhani kati ya anaye tenda kosa na anayetendewa kosa, nani anapata shida zaidi? Na kuna kuuliza tena, wewe umepita, umetoka na simu yako, umefika pale Kabwe, sawa? Mmoja anafika pale anakwapua simu yako, anakwapua simu yako, na wewe umekwapuliwa simu. Hapo nani anakosa amani zaidi? Aliyekwapua? Aliyekwapua, nimesema aliyekwapua. Aliyekwapua kwa sababu gani? Ile simu itamuumiza, itamuumiza maisha yake yote, itamuumiza. Wewe utasawa, lakini yeye itamuumiza maisha yake yote. Unajua muda mwingine, tumsifu Yesu Kristo. Muda mwingine unaona watu wanakufa vibaya. Wanakufa vibaya. Sio kwamba Mungu amepanga wafe wao vibaya, hapana. Adhabu yao wanaipata hapa hapa duniani. Hapa hapa duniani. Hapa hapa. Unashangaa mtu alikuwa vizuri tu, unashangaa anaugua ligonjwa la ajabu kabisa kabisa, ugonjwa la ajabu kabisa kabisa, mwili mzima umeoza, alafu hafi. Unauliza, kwa nini anateseka namna hii?
Muulize. Anakwambia mimi nikiwa kijana pale Kabwe pale nimeiba simu za watu wengi sana. Nimevamia benki nyingi sana. Unagundua kumbe haya ndio malipo yake. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba nitoe package muhimu kwa wanandoa. Mimi wito wangu ni kuimarisha ndoa. Natoa package muhimu kwa wanandoa. Wanandoa wengi sana, sio wote, baadhi, changamoto wanazopitia kwenye ndoa, Mungu anawalipa mambo waliowatendea wenzao. Tumsifu Yesu Kristo. Narudia tena, kuna baadhi ya changamoto mnazozipata kwenye ndoa, Mungu anakuwa anakurudishia uliowaumiza wenzako. Takupatia mfano. Wewe ukiwa chuo kikuu ulikuwa unafanya kazi ya kutembea na waume za watu, si ndio jamani? Wewe ulikuwa unatembea na waume za watu, si ndio? Umetembea na mume wa huyu, mume wa huyu, mume wa huyu, alafu unategemea ukija kuolewa wasikuibie mume. Mimi na swali tu, mimi na swali. Wewe ulikuwa una tabia ya kutembea na waume za watu, na historia yako naifahamu mwenyewe, si ndio bwana? Wewe umekuja kuolewa, unategemea mume wako hata kuibia? Muosha. Kwa hiyo najua anakuibia. Kwa hiyo vumilia hiyo sindano ikuingie. Vumilia. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna vijana wengine kazi yao tu ni kuiba wake za watu, kuiba wake za watu. Ameiba mke wa huyu, mke wa huyu, mke wa huyu, mke wa huyu, mke wa huyu. Inafika siku kijana pia naye pia anaoa pia. Eti wewe kijana, wewe ulikuwa unaiba wake za watu, unategemea wako mke wako wasikuibie? Eh? Jinsi ulivyoiba wake za wenzako, na mke wako ataibiwa vile vile. Kwa hiyo endelea kuenjoy kuibiwa kama wewe ulivyowaibia wenzako. Tumsifu Yesu Kristo. Ni maneno magumu sana, mazito. Hayapendezi, ni kama yana ukakasi. Lakini pia anatoa tafakari kwa wanandoa. Jiulize maisha yako ya zamani yalikuwaje? Wewe mume wako sana kuibia? Jiulize, hujawahi kuiba mume wa mtu wewe? Hujawahi kuiba mume wa mtu wewe? Kuna wengine unaweza kuona pengine hapati mtoto kwenye ndoa. Hapati mtoto kwenye ndoa, si ndio? Pengine hapati mtoto kwenye ndoa, unalipia mimba ulizokuwa umetoa. Ukiwa binti mdogo umetoa mimba ngapi? Umetoa mimba ngapi? Umetoa mimba ngapi? Mungu anasema, wewe si umetoa mimba. Sasa upati mtoto. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka niseme nini? Nataka niseme nini? Siongee hapa habari ya kulipa kisasi. Naongea habari ya kwamba unapoona muda mwingine wewe mume wako anachepuka, usimhukumu. Jiangalie nawe pia ulikuwa mkorofi. Fanya toba kwa ukorofi wako wewe wa zamani. Fanya toba, toba ya dhati, dhati kabisa, dhati kabisa. Unajua kuna muda mwingine tunakosea. Samahani jamani. Unamwona kuna binti moja anaitwa mfano Sekapusi. Binti Sekapusi anafanya juhudi sana sana ya kuvuruga ndoa ya familia ya Mwaukuta. Mwaukuta, si ndio jamani? Amezusha, amevuruga vuruga pale. Mke wa Mwaukuta na Mwaukuta mwenyewe hawapatani tena, si ndio jamani? Yule binti ameshafanya mahusiano na Mwaukuta. Mwisho wa siku anakimbilia huko. Naongea mbele ya Mungu naye padri.
Nilifanya zinaa. Lakini kabla ya kuja kanisani umeshaenda kupatana na yule mwanamke mwenzako ambaye ulimvurugia. Umeshaenda kupatana naye? Unachezea sakramenti ya kitubio. Kama umevuruga ndoa ya wewe, tuongee ukweli tu, tumsifu Yesu Kristo. Mfano naongea mbele ya Mungu naye padri, nimegombanisha. Sio kuchezea kitubio huko. Jamani, sio kuchezea kitubio huko. Ili kitubio kikamilike lazima niende kwa pale Bwana kwanza. Katekista, mambo niliyokuambia juu ya mke wako nilipitiwa tu na ibilisi, sio ya ukweli. Yule binti hana shida, sio ya kweli. Niende tena kwa yule binti tena niambie, bwana, wewe binti, mume wako hana shida. Mimi tu shetani alinipitia. Nikishawapatanisha ninyi, ndio nije nikimbilie huku. Naungama mbele ya Mungu na wewe padre. Niligombanisha lakini nimeshatatua kule, naomba baraka za Mungu. Waumini, mmenielewa? Waumini, mmenielewa vizuri? Inasema kwamba unapofika madhabahuni umegundua kwamba umegombana na jirani yako. Jirani yako anasema acha sadaka yako pale, kapatana naye kwanza. Sasa mara nyingi mnakuja tu moja kwa moja madhabahuni bila kwenda kupatana nyumbani kule. Tumsifu Yesu Kristo. Sijui mmenielewa? Mmenielewa? Kwa hiyo jamani, yote haya ni ishara ya kwamba tumepungukiwa na Roho Mtakatifu. Tufanye nini basi? Tufanye toba ya dhati, na kama kuna watu tumeharibia maisha, tumewafunga matumbo wasizae tena, tumevunja ndoa za watu, tumefanya hivi na hivi, tukarekebishe, tukapatana naye kwanza. Kabla ya kwenda madhabahuni, kajipatanishe kwanza na adui yako, na baada ya hapo mambo yatakuwa vizuri. Tumsifu Yesu Kristo.